Asilimia kubwa ya wanawake wanaojielewa, asilimia kubwa ya wanawake wanaojiheshimu, asilimia kubwa ya wanawake wenye mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli, huwa hawapatagi wanaume wenye mapenzi ya kweli, huwa hawapatagi wanaume wanaowapenda. Asilimia kubwa ya wanawake wenye mapenzi ya dhati huwa wanapataga wanaume ambao ni wazinifu, wasumbufu, wanaume walevi, waongo, matapeli, wanaume ambao wanawaumiza, wanaoshindwa kuwajali. Wanapataga wanaume ambao hawajielewi, wanapataga wanaume ambao hawawathamini. Yaani asilimia kubwa ya wanawake wenye mapenzi ya dhati, wanaume wengi wanaowapata huwa hawathamini ule upendo wao, yaani penzi lao halithaminiki. Asilimia kubwa ya wanawake ambao wanaojielewa huwa wanapataga wanaume wasiojielewa. So nini kifanyike ili mwanamke anayejielewa ili aweze kupata mwanaume anayejielewa? Tukutane next episode. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata mwendelezo wa episode zinazofuata.